Jambo ambalo ilibidi tulifanye sisi BAKWATA la kukusanya watu na kuwafanzia kongamano hili la amani na utulivu na watu, maanake mashehe wote waliozungumza hapa wametaka dawa ya Kiislamu ifanywe kwa amani na utulivu, watu wasitukanane, watu wasishambuliane, watu wasidukuane maneno yasiyofaa. Ndio mashehe walichokizungumza na hicho ndicho kinacholengwa katika muhadhara huu. Sasa ikiwa linalolengwa ni hilo, basi BAKWATA inabidi lazima isupport, kwa sababu ndio msimamizi mkuu kwa upande wa Waislamu. Amani na utulivu kwa upande wa Waislamu, msimamizi mkuu ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndio kinara wa Waislamu, ndio nguzo ya Waislamu katika nchi, katika dini yao Tanzania. Kwa hiyo lazima BAKWATA iwe karibu mno na hawa watu ambao wanajitolea kwa kiwango hichi cha gharama kubwa kama hizi ambazo za kuwaleta mashehe kwa ndege, kuwaleta mashehe kwa magari, kuwaleta mashehe na kulala katika mahoteli mazuri mazuri, yote haya yanafanywa kwa ajili ya Uislamu. Sasa BAKWATA ana jambo gani tena zaidi ya hapo? Kwa hiyo haya mimi nimesema kwa niaba ya Mufti, kwa sababu Mufti angekuwepo bila shaka angelisema haya. Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi angelisema haya, angalitaka lazima hawa wasapotiwe. Sasa na mimi kwa kuwa najua mwelekeo ya mufti wangu, nimeamua kusema kwamba hii ni oda,
Naam.
Kwamba lazima BAKWATA isupport, iunge mkono juhudi hizi za kuwapa masomo Waislamu ili waishi katika nchi yao kwa amani na utulivu. Tuna rais ambaye Mama Samia Suluhu Hassan, inatakiwa tuwe wengi tunamwombea dua, kwa sababu anayoyafanya Mama Samia anayafanya kwa maslahi ya Watanzania, lakini pia Waislamu wa Tanzania tunanufaika sana. Na anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania, kwa maslahi ya Watanzania wote, lakini Watanzania pia tupo sisi Waislamu. Sasa lazima mama tumsapoti kwa juhudi zake anazozifanya hizi. Sasa lakini silaha ya hayo yote ni amani na utulivu. Chonde chonde, amani na utulivu. Lazima tuwe katika amani, tuwe katika utulivu. Ndio maana tunaweza kufanya haya na mengine yote mazuri ya kufanya maendeleo katika dini zetu, ya kufanya maendeleo katika jamii zetu, pia kuhakikisha ndoto za watoto wetu. Watoto wetu wana ndoto mbalimbali katika maisha yao ya baadaye. Haziwezi zikatimia ndoto hizo ikiwa kuna machafuko ya aina yoyote. Zitatimia ndoto zao ikiwa kuna amani na utulivu. Ndio maana mimi nashikilia jambo amani na utulivu. Sasa BAKWATA lazima iwe karibu sana, tena siwe karibu tu, iwe moja kwa moja na kila mtu ambaye anafanya mambo kama haya, akiwemo huyu Sheikh Abubakar bin Uthman. Mungu amrehemu sana, Mungu amwafikishe sana.
Allahumma amin. Sheikh Jongo bwana, shukran sana, Allah kubariki. Tupo pamoja mzee wangu, na Allah kutangulie kwa kila jambo, na bado tupo pamoja inshallah. Karibu sana Shinyanga.
Shy One TV, Blind of Blind.